Uone kama utachanganyikiwa. Kila siku nakwambia acha uchawi mume wangu, mrudishe mtoto tumboni huku ulipomtoa. Ukimrudisha mtoto huyu utaona mambo haya yote kama atatokea. Nimechoka. Umezidi bwana wewe. Mimi ngoja sasa hivi hata usinihadisie mambo yako, ushanichanganya kabisa. Mtoto mwanaume gani wewe?
Ni mke wangu bwana.
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Mama!
Mke wangu. Mke wangu nini?
Mchawi mkubwa wewe bwana. Chiku! Chiku! Chiku!
Sasa mlango nini?
Usinishike! Chiku! Chiku mdogo wangu!
Mke wangu.
Usinishike! Mchawi mkubwa, mchawi mkubwa, mchawi. Mchawi huyu.
Sijui tu hapa mnashangaa kulalamika anaita Chiku, sijaelewa nini tatizo.
Mchawi, mchawi. Mchawi Chiku. Usinishike mwanga mkubwa jamani.
Sasa mwanga mkubwa.
Mbona mtaniua mwenzenu mimi?
Yaani mimi mwenyewe tu. Sasa inakaeje?
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho.
Karibu sana. Karibu.
Mama bwana, zumuni mimi nililoleta hapa, mama wangu bwana, kuna shida kidogo, ndio maana nikaamua nifike kwako.
Ndio. Mhm.
Kama unajua kuna mgeni pale kwa Blaza Sabi, yule mdada anaitwa Chiku.
Ndio.
Yule mdada mama yangu toka afike imekuwa ni kikwazo kikubwa. Yaani bwana, hapa imekuwa ni shida kubwa. Si unajua tena sisi mambo yetu ya ujana, tukaamua bwana, tulikuwa tupo watatu katika kundi letu, tukasema bwana, mwenye kisu kikali ndo kula.
Mhm. Ndio, kula nyama.
Lakini mamangu toka tuanze kumfuatilia yule mdada imekuwa ni shida shida shida, yaani imekuwa ni kikwazo mamangu. Yaani yule mama sikufichi, yule ni mshirikina, yaani mtu mchawi mwenye mambo ya nguvu za giza, na Maimuna wa baharini. Mamangu sikufichi, amekuwa ni mtu wa kunitokea tokea tu mara kwa mara, kila anapomfuata kanitokea huku, mara kanitokea hivi. Yote tisa mamangu, kumi alitaka kuniua, alitaka nakumbuka katika kumbukumbu zangu, yaani anaona moto kabisa hivi anataka kuniua, lakini nashukuru, sijui katika kumbukumbu zangu nini kile yakaja kama kuna kitu kimekuja kimenisaidia mimi ndio kupata nguvu za kukimbia, ila bila hivyo mamangu ningekuta msiba.
Kukuua?
Mamangu shida sana, ni mtu amekuwa ni mtu wa kutupa shida sana katika mtaa huu. Na isitoshe nikamfuata blaza nani, nikamfuata Alifa kumuelezea kwamba yule sio mtu mzuri, na Kibangu naye tena nikamuelezea jambo hilo hilo kwamba bwana, huyu mtu tunamfuatilia sio mtu mzuri, amekuwa ni mtu wa kutupa shida.
Mm.
Basi wale hawaniamini, wamekuwa wanaona kama vile mimi tunawaharibia. Sio kweli, wewe unatafuta mbinu tu ya kutuharibia hivi na hivi. Mamangu nikaona hili jambo sio shida, ndio maana nikaona nifikishie mama watu wa busara uweze kumfikishia. Na nilimfuata Alifa, nikamwambia bwana Alifa, maana blaza Sabi kukutana naye nilimpa kikulacho, nikamwambia bwana, kikulacho kipo nguoni mwako, maana kuna taarifa alinifikishia, mara amelala nje, mara hivi. Nikamwambia bwana, kikulacho kipo nguoni mwako, lakini nikaona nilimwachia fumbo, akamtuma Alifa nije kumpa maana hiyo. Nilipompa Alifa ile maana, Alifa anashindwa kuifikisha, na mimi bwana nikaona sio kweli mamangu, ngoja nikupe hizi taarifa na niweze kumfikishia blaza Sabi.
Halifa, wewe na wenzako acheni kumfuatilia Chiku. Tumemtuma kwa kazi yetu sisi na sio kazi yenu nyinyi. Kitakuja kuwatokea kitu kimoja kibaya sana. Halifa, nimechoka kuwasaidia.
Hivi ndoto au kweli? Mbona nikiunganisha matukio ambayo yananitokea kuhusu yule mwanamke, nikija kuweka maneno ya Ndanda, mbona niumiza kichwa hii? Hii haijakaa sawa hii. Yaani matukio ambayo yananikuta Na hii ndoto ambayo nimeota kabisa, nikija kuunganisha hivi vitu naamini kabisa maneno ya Ndanda hapa. Inanibidi kabisa nitoke hapa niende kwa Ndanda. Hii itakuwa ina kitu kabisa hii. So na nikienda kwa Ndanda najua hili naweza nikatafuta matatizo, maana jua kali hili. Kwa hiyo niingie ndani nichukue kofia, afu nikisha nifike niende kwa Ndanda. Naweza kanitatulia hili jambo maana.
Nashukuru kwa hilo. Kwa kweli kuhusu familia ya Sabi, Sabi binafsi amekuwa akinishirikisha mambo mengi sana, hasa kuhusu ujauzito wa mke wake, wanaenda hospitalini, mtoto hachezi na mengine mengi kabisa.
Ndio. Babake.
Lakini sikuwahi kudhani kama ndani ya familia ile kuna kikulacho kinachoweza kufanya hayo yote. Alafu na swala hili kumpa Alifa ambaye ni kijana mwenzako ampelekee Sabi, ni kaka yenu yule, sio rahisi kabisa, yaani sio rahisi kabisa. Ila kwa sababu hili swala umelileta kwangu, nitatumia busara na hekima kumtafuta kaka Sabi niweze kuongea na kaka yenu, ili yeye kama atanisikiliza anaweza kufanyia kazi kile ambacho nitakuwa nimemwambia. Lakini zaidi ya yote, usiache kunipa taarifa kila kitu kinachoendelea, kwa maana hili jambo tukilifumbia macho litaendelea kuwa kubwa zaidi, huenda likaleta madhara kwa mtaa mzima.
Haina shida. Kweli yani mimi hapa ninavyohisi mama yule kama alitaka kuniua mimi, yule ashindi kuutua sisi watu wa mtaa huu. Sio mchezo.
Na imani kabisa Mwenyezi Mungu alipokuchomoa, endelea kumuomba sana Mungu.
Sawa.
Omba ili na hata wale wenzako ambao sasa hivi wanakuona kama ni adui yao waweze kufunguliwa macho ya rohoni, watambue ni nini wanachokifanya. Hii itasaidia kurudisha umoja wenu na urafiki uliokuwepo ndani yenu usiweze kuharibika.
Kweli. Asante sana mamangu. Mimi ndo maana bana mama nimetoka huko nikafikiria nikaona sio kweli. Bala hii swala lazima nimfikishie mama yangu. Je, bana mama kiukweli bana yule mama yule mdada yule hapana mama. Ndio maana umeona sasa hivi nimerudi kwenye dini na mwenyewe hata moja unakuta pale nyumbani jumuiya watu wanakuja pale.
Kabisa kabisa kabisa.
Asante sana mama yangu. Bwana mimi niliamua kukufikishia ni hayo tu mama yangu. Mimi na ningeomba tu niende bana.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana mama. Asante sana. Bana mama. Unajua tena mimi ni maembe bana.
Maembe bwana, hayo yaache kidogo, acha yadondoke yenyewe.
Mama. Haya bana.
Sasa Chiku,
Oh,
hebu kwanza njoo nje. Sasa Chiku, najua dada yako ipo ndani huko.
Aha.
Na kuacha mimi natoka endapo kwa Mama Benja. Umwangalie ninapoenda huko, kama ikiwezekana kurudi na Mama Benja nitarudi naye. Sawa?
Basi sawa Shem.
Kuwa makini.
Haya sawa.
Na huu mkeka uingize na umlinde dada yako.
Haya sawa.
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Vipi ndugu yangu? Karibu.
Asante mama.
Vipi? Mbona umechoka hivi?
Lazima nichoke. Je, bwana Ndanda, wewe ushanizoea kwa kila nikija hapa na kwa mtu wa kulalamika, kufoka, kuanzisha utata. Yaani leo nimekuja hapa, yaani kitu cha kwanza kwa kutanguliza kwako ni samahani. Naomba nisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Yaani nimejiona kabisa mimi ni mkosefu. Yaliyopita yote nilikuwa naomba tuyasahau kwa sababu nimejua mimi ndo nina makosa. Kuna vitu kama vitatu au viwili vinanifanya nihisi kabisa mimi nimekukosea. Ulikuwa unaniambia kuwa yule mwanamke ambaye anakaa pale kwa Brother Sabi pale sio mtu mzuri.
Alifa, unazunguka unarudi pale pale kwa kidemu chako. Mimi sikufichi mwanangu Alifa. Sasa hivi mimi nimekwambia mimi yule demu simtaki tena. Yaani tangu muda mimi sina habari tena na yule demu. Sasa wewe naona sasa ulikuja kiukali, leo umekuja kiupole, unataka kuniambia kwamba sijui masuala ya nini na mimi sitaki ndugu yangu bwana. Kiustaarabu kabisa na mimi mwenyewe nakwambia kwa jinsi ulivyokuja na ndo nimekupokea kiustaarabu. Mimi bwana yule sasa hivi sipo naye bwana mimi.
Sikiliza ndugu yangu. Yeye yani mpaka nakuja hivi, yani msela mwenyewe, yani msela mtaani mimi wananikubali. Nakuja kiupole hivi, ujue nimekwama. Yaani mpaka mimi mwenyewe natamka neno langu samahani, basi ujue nimekwama.
Mimi ninachokiomba kutoka kwako kwanza, unisamee, yani unisamee kwa moyo mmoja. Yaani ukishanisamee mimi nitakuelezea kinachonisibu nini.
Bila samani ndugu yangu. Sijakuelewa ni samani yako inamaanisha nini?
Nashukuru kwa kama nisamee. Wewe mimi ndugu yangu, alafu tumetoka mbali sana.
Sana.
Alafu kuna vitu nilikuwa navifanya kisa mwanamke au sijui nilikuwa nafanya nini yani. Mimi bwana Ndanda na matukio kama mawili hivyo matatu yananifanya niamini maneno yako ya kuwa kikulacho ni yule mdada wa pale kwa Blaza Sabi ndio kikulacho.
Matukio gani tena?
Mimi katika pita pita zangu kuna siku nilikutana naye yule mdada kwenye kichochoro, nikamsimamisha, nikamwaga vesi zangu, akaniambia hivi, basi fumba macho nikupe zawadi. Mimi sikuwa na ajizi, maanake kukataa zawadi kwa dini zetu hizi sio vizuri. Nikafumba macho kweli, nikafumba macho anipe zawadi.
Kweli kabisa.
Mara ghafla nasikia kibao kimenipiga kwenye shavu. Pa! Nafumbua macho namuona Kibangu. Sasa nikashangaa, huyu yupo wapi na kwa nini hapa nilikuwa na yeye, ghafla namuona Kibangu. Nikasema la, nikamwambia Kibangu, kwa nini wewe unitakii mema? Nikagombana naye sana, toa maneno ya shiti sana, gombana naye, gombana naye. Kaona sio swala, nikatoka naye tukaondoka. Siku nyingine pia katika pitapita zangu nimemkuta eneo, kwa akili za kawaida, binadamu wa kawaida hawezi akasimama kwenye lile eneo kwa muda ule. Na chengine mimi ninavyotoka hivi, ule mti nauangalia hivi face to face na face na macho yangu, umeona? Naangalia yani kipindi naenda naangalia hivi, hakuna mtu. Kitendo cha kuvuka ule mtu kama hatua mbili, naitwa Alifa, nikageuka, namuona yule mdada, sinajiamini na mimi namuamini, sikuamini maneno yako, nikatulia. Naam, nikaongea ongea naye mada kama mbili hivi au tatu na kusikiliza, akaniambia, akanigusia kuhusu habari ya kikulacho.
Ndio.
Nikamwambia mimi sijapata maana ya kikulacho, laiti ningepata ningekwambia.
Ndio.
Na mimi nikamgusia, tuachane na hayo, uliniahidi zawadi lakini hukunipa zawadi yangu. Akaniambia tena kama alivyoniambia kule, fumba macho nikupe zawadi yako. Wanandanda, kilichonitokea pale ni kile kile cha siku ile.
Kibao.
Kicho sio kibao, kilichobadilika na kitu kimoja tu. Aliyokuja kunifumbua macho pale sio Kibangu tena.
Nani?
Na yani ananistua, wewe Alifa. Nafumbua macho hivi, Brother Sabi ndugu yangu. Yule mwanamke pale katoweka, hayupo tena.
Ndugu yangu Alifa. Kwanza mimi mwenyewe nashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, dua yangu limepokelewa. Na tulikuwa tukipishana kauli kwa muda mrefu sana. Na kama nakumbuka kundi letu lilivunjika kwa kutokuaminiana. Lakini nashukuru na wewe umepaswa kulielewa hili kwamba yule dada sio mtu mzuri. Na mimi kila siku huwaga nakupa maana kikulacho, lakini unashindwa kunielewa. Kikulacho ndo yule mdada mwenyewe, yule ndo kikulacho, yule sio familia yake tu sasa. Yaani sasa hivi anataka tu, yani hata sisi atuue. Mimi alishaye kunikuta yule kwenye mti, mimi kwenye mwembe, akataka kuniua na nilikupa hapo story alipo, lakini ulishindwa kunielewa. Ila sasa hivi kwa kuwa umeamua kurudi ndugu yangu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ila hapa swala ni moja. Swala ni mimi na wewe tutoke mguu kwa mguu, twende pale kwa Brother Sabi tukamwambie nini maana ya kikulacho.
Ila ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja, tunapoenda kuzitoa hizi taarifa pale, naomba tumuite Chemba. Mimi kutolea pale pale, aka ndugu yangu sasa hivi unajua mwenyewe sawa.
Ya yule haina haja ya kumuogopa. Yule haina haja ya kumuogopa kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye naongoza kuwa na chale, yani nina chale mpaka kwenye ulimi. Inafika stage mpaka nikila mchuzi wa moto na niongoza kwenye zile chale mbili. Wow.
Yaani unazungumza kina Chale, kina Ina, kina Kasim na yule ndugu yao Aileen.
So chale watu, mimi nazungumzia chale kinga.
Ndugu yangu, itabidi kama umekubaliana na hili swala, umekubaliana nalo, so umekuja umenitega, kumbe wewe mdada mshakutana huko.
Mimi sio chizi bwana. Mimi nimekuja hapa nimevurugwa, unajua. Yaani mimi hapa unavyoniona nimevurugwa. Yaani akili yangu yani
Pole sana, usijali. Ila mimi kila siku nilikuwa nikikuelewesha jambo moja, lakini ukawa unashindwa kuni. Yaani wewe upo kama kuna mdada mmoja anaitwa Mariam Mnemba alikuwa anakatika mtaa mzima wanamjua.
Ushaanza sasa unataka kunifunga kamba ule swali ni mnemba. Pesi juu pale kwa nanilio mzee Kirogo. Hiyo ndo na makololo.
Ah, ndogo.
Kajiandae twende.
Hapa ndani kidogo kuna viharage kidogo na usichanganyikiwe. Ndio kwanza nimeweka jikoni ila nataka nikaongeze mkaa. Twende kwenye safari tukakutane na
Ufanye haraka maana ukiingia ndani kama umeingia shimoni bado kuja kutolewa.
Sasa sijua tena ndani watu wa mwana ndani. Ngoja tu niweke vitu hapa na niongeze na kijimkaa hapa kidogo.
Weka hapo tu hapo.
Tuondoke. Bado kidogo niunguze.
Haraka basi.
Usiwaze bwana, kwa hapa niweke na vimkaa kidogo. Unajua hata ndugu yangu.
Alafu maharage yao bado kama kwa wali, maana maharage ya wali yanachelewa kuiva kishenzi.
Ah, acha mambo yako bwana.
Chapo.
Sasa ndugu yangu.
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Mamangu sana.
Poa.
Mbona marafiki zako sasa hivi sikuoni nao?
Marafiki tena? Yaani mimi ndugu yangu wa sasa sina rafiki.
Ndio. Kwa nini?
Au unawazungumzia yeye si bwana Ndanda na mwenzake Alifa?
Na yule Alifa ndio.
Wale mimi wamenikataa ndugu yangu.
Kisa nini amekukataa?
Yaani Alifa mwanangu ile 32 namba 1.
Eh. Eh.
Mwenzake Ndanda wanataka kunichukulia demu wangu mimi ambaye anaitwa Chiku. Wao wanajifanya purukushani kibao, wanamtaka. Sasa mimi nataka niwaonyeshe kuwa yule mtoto Chiku nampata. Kuna mission hiyo naifukuzia.
Eh.
Nikikamilisha tu vaa kanzu, tunaenda kwa kina Chiku, tunaoa, kwa sababu hiyo issue ni kubwa kubwa kabisa.
Sikuwa na kujua unataka kuoa kuchezea tu pale.
Amna sio kuchezea. Mimi sasa hivi nimebadilika, nataka nimuoe. Yaani amekuwa chawa Blaza Sabi, akaona hatoshi, anataka kunitia vibao tena kwa kisingizio cha mimi namchukulia demu wake.
Eh.
Demu wake wapi wakati yule mimi mtu wangu? Unafikiri mchezo? Huyo mtoto Chiku hapo ndio tunaomgombania sisi na soko.
Eh.
Jamani, tulia ndugu yangu.
Nini?
Mkaa kwa hiyo. Mtu wenyewe Blaza Sabi yenyewe ninamzungumzia ndo yule, na anaongea peke yake. Kunaonekana ndugu yangu Manu kuna kitu pale. Sasa nisikilize, wewe nitakukuta pale mtaani kwako.
Eh.
Mimi lazima nikamfuatilie Blaza Sabi nijue nini kinaendelea ndugu yangu.
Sasa mwanangu hapo usifeli.
Mimi nitakukuta.
Hapo usifeli. Maana baadaye nina mchongo na wewe.
Mambo ya nani?
Mambo ya nani wapi?
Nisikilize, mimi ngoja nimfuatilie.
Usifeli. Ukifika tu
Baridi. Ingia mtaani, mimi namfuatilia Blaza Sabi.
fanya hivyo sasa.
Tulia kwanza. Ngoja. Safi. Hapa nioni hapa. Blaza Sabi. Ngoja kwanza.
Mabenja. Mabenja.
Karibu.
Asante mamangu.
Jamani, karibu sana.
Asante mama. Shikamoo.
Mara baba kwema.
Kwema mamangu, lakini shakaribia.
Karibu. Karibu sana.
Shakaribia mamangu, lakini huu mguu sio heri kabisa mamangu.
Kuna nini?
Nyumbani huko nilipotoka ni pazito. Yaani hapa nilipo mpaka natetemeka.
Si tukaanguka. Karibu kiti.
Manake na hii hali iliyonikuta huko nyumbani.
Karibu baba.
Asante mama. Mama,
Karibu.
asante nimekaribia. Lakini ujio wangu hapa mama sio heri kabisa. Yaani nimetoka nyumbani kule nakimbia kuja kwako. Si salama.
Shida nini kwani?
Nilikuwa nimekaa na mke wangu pale nje. Tulikuwa tunapiga stori tofauti tofauti. Ghafla maumivu ya tumbo mke wangu yalimshika na kupiga kelele, yani mpaka mwenyewe nikastaajabu.
Maumivu ya tumbo?
Ndiyo mamangu, na naamini unajua nini kinachoendelea kwa mke wangu. Stori nzima unaijua. Kilichonishangaza leo ni hali ambayo ilomkuta, kwa sababu mara kadhaa tukienda hospitali Tunaambiwa majibu tofauti tofauti juu ya ujauzito wa mke wangu. Mpaka sasa hivi tulikuwa na miezi ishakaribia kabisa, lakini hatukupata kitu chochote kutoka hospitali. Wanazidi zidi wanatuambia tu kwamba mtoto hachezi, mtoto hachezi, mtoto hachezi. Hilo nalo limenishangaza leo kuona hali ile ambayo ya tumbo.
Kwani muda wake umeshafika?
Haswa mama yangu, muda umefika na tarehe kabisa zimeshakaribia, lakini cha kustaajabu hospitali majibu yao ndio ilikuwa yananivuruga zaidi. Hii hali iliyotokea ndio maana nimekimbia kule kuja kwako, sababu naamini wewe ni mtu mzima, tunaweza tukaenda pale ukajua chochote.
Pole sana Sabi.
Asante
Lakini ingekuwa vyema kama ningefika nyumbani nimuone, maana ya mambo ya wanawake bwana yanahitaji msaada karibu sana.
kabisa mama.
Hebu twende tukamwangalie.
Nashukuru. Ni kweli, na ndio maana nimekimbia kuja hapa kwa mama yangu.
Yana mambo mengi sana.
Nashukuru mama, tukiweza kwenda.
Karibu twende.
Basi sawa, sasa sijui unaweza ukaingiza tu kitu na ukajiandaa.
Asante. Hamna shida, hamna shida. Unajua hizi shughuli bwana hazihitaji vitu vya kujiandaa sana.
Basi sawa. Sawa mama.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante.
Maanake nilimwacha ndani mke wangu, yani aisee.
Sabi. Lakini mbona kwako hapa sipaelewelewi Msabi? Kila siku ninafika hapa nyumbani kwako, lakini safari hii leo hali sio kabisa.
Ndio nyumbani hapa na nasema la kwanza kukuambia nyumbani kwangu ni hapa.
Ni kweli nafika kila wakati, ila safari hii yani hali ya nyumbani kwako haiko sawa kabisa. Kila siku nakuja hapa, lakini kwa safari hii, yani leo hii hapana.
Ndio.
Leo hali sio ya kawaida. Msabi, naomba maji kwanza. Nikishusha koo tutajua nitafanya.
Chiku. Chiku. Naomba usaidie maji ya kunywa. Nilimwacha ndani, kupo anaugulia. Tulikuwa tumekaa hapa.
Mkamuingiza ndani.
Tukamuingiza ndani.
Ah, isiye pako hapo nyumbani kwako hapa? Hapana. Hapana, sipaelewi hata kidogo.
Yaani
Siku zote nafika, lakini safari hii Msabi, huyu ni nani yako?
Sasa huyu ni mdogo wake mke wangu.
Mdogo wa mke wako.
Ndio huyu hapa.
Huyu mdogo wa mke wako.
Ndio mama.
Ah! Haya.
Karibu mama.
Asante binti yangu. Tuingie. Fungua mlango tuingie. Tutajua huku ndani tunakokwenda.
Karibu mama.
Asante sana. Hebu njoo tutoke, njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee. Njoo tuongee.
Mama.
Aisee, hali ya humu ndani? Ah, hapana kabisa. Lakini Msabi mwanangu. Aisee, hakika hii hali sio ya kawaida.
Ndio.
Sasa hebu weka hapa ili niingie ndani. Niangalie namna ya kumsaidia huyu.
Sawa sawa mama.
Hali ya mke wako sio nzuri kiuhalisia.
Sawa sawa mama.
Subiri kidogo, nakuja kukwambia nini kinachojiri. Tulia, wala usipate pressure.
Sawa mama. Nakuamini mamangu, nakuamini sana.
Oh! Miguu. Sukuma, sukuma, sukuma. Sukuma mama, sukuma, sukuma. Sukuma nisaidie. Sukuma, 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 sukuma. Bana. Usibane miguu, usibane miguu. Sukuma, sukuma nisaidie. Sukuma, vuta pumzi, vuta pumzi. Sukuma, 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 sukuma. Sukuma, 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 sukuma. Mbona mambo ya ajabu haya?
Yeah. Nilisikia wakisema mema yafutiki, Waza vizuri siku njema, mwisho ni mikiki. Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu. Nilisikia wakisema mema yanatiki. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu.